Ya wana wa Israeli walivyokumbushwa na Mungu kupitia Musa katika Kumbukumbu 28, tuliangalia kwa habari kwamba sisi tumekombolewa kwenye laana, lakini kama hatutafuata, unajua mara nyingi sana tumekuwa tukijifariji kama watoto wa Mungu kwamba mabaya hatupati, lakini mtu asipofuata kanuni za neno la Mungu, yale mabaya yaliyosemwa yanarudi tena. Na ndio maana Mungu aliwakumbusha wana wa Israeli katika safari ya kwenda Kanaani, na ndio maana tunakumbushana kwenye safari ya mbinguni kwamba usipokaa kwenye neno, usipokaa kwenye utakatifu, yale mabaya yaliyosemwa yote yatakupata. Kwa mfano, wengine wanasema wakati mwingine ukiokoka unaweza ukawa huru, lakini hakuna uhuru, lazima ufuate sheria. Sheria tena, sisi tumevuka kiwango cha sheria, ingawa ni kipindi cha neema, lakini tunayetakiwa kuyafanya ni zaidi ya sheria ya Musa. Haleluya! Sasa huwezi kuyafanya haya bila Roho wa neema, Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukiangalia kipindi cha sheria inasema mtu tu, yaani dhambi inahesabika mtu akizini, lakini kipindi hiki cha neema sheria ni kali zaidi. Ukimtazama mwanamke au mwanaume ameshazini, ipi kali jamani? Ni kipindi hiki, sawa jamani? Sasa hata zamani ilikuwa mtu anahesabika akiua, lakini ukimchukia ndugu yako umeua. Ipi kali jamani? Ya sasa hivi. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho kinahitaji utakatifu sana, kinahitaji Roho wa Mungu sana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wameingia kwenye utata kidogo, na ndio maana wengine wanaanza kuwa wanatembea na mapigo. Tunaposema mapigo ndio laana. Yaani wengi wamekuwa wakijifariji wakijificha kwenye mgongo wa wokovu. Sasa nisikilize kidogo, ili lazima niliseme kwa sababu hata kama umeokoka, wazazi wako hawajaokoka na hawamjui Mungu kabisa, ni lazima uwaheshimu. Biblia imesema ili upate baraka, ili ubarikiwe. Maana kuna wengine wazazi wao hawajaokoka, wanasema mimi yeye ameokoka atajijua yeye mwenyewe, lakini lazima uwatii. Sasa kuna laana ya wazazi. Nawatolea mfano mimi. Mimi nilipookoka nimekuwa nikizunguka sana. Sasa nilisahau kama miaka miwili, mwaka mmoja na nusu kwenda kumwangalia mama yangu. Siku moja nikampigia simu, nampelekea kila kitu. Alikuwa yuko kijijini. Siku hiyo ananiambia, mwanangu, pamoja unaniletea kila kitu, lakini mimi haja yangu sio pesa yako, sio chochote, mimi kukuona tu. Nikamwambia mama, na kazi nyingi ya kuhubiri. Unanielewa? Sasa yule mama kumbe alikuwa na huzuni kwa kutokuniona. Mimi ni mchungaji. Lakini sasa kilichotokea aliposema sawa basi, kumbe lile neno lile ni hatari. Mnanielewa? Sasa lilinisumbua aliposema sawa basi, sawa utakapopata nafasi, lakini nilikosa amani na furaha. Mnanielewa? Mzazi wa kimwili ana nguvu kwa sababu umejiunganisha damu yake, hata kama hajaokoka. Mnanielewa? Sasa wengine wanaweza kaa anatembea na mapigo ya wazazi wao. Si mnanielewa jamani? Pamoja umeokoka, unasema laana umekombolewa, sawa, lakini wengine wanatembea kwa sababu hawajali wazazi wao. Sasa hii ni tatizo jamani, mnanielewa? Hata kama mzazi wako hajamjua Bwana, anakunywa mapombe na tabia zingine unazozijua, bado huyo ni mama, bado huyo ni baba. Ili ubarikiwe lazima. Haleluya jamani, hili linatoka juu. Sijui kwa nini. Inawezekana kuna mtu hapa au kuna mtu huko nyumbani. Biblia inaposema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi, ili upate uheri, ubarikiwe. Kilichotokea, nimekaa siku ya kwanza, ya pili, Naona moyo wangu hauna amani, hauna furaha, kila sina amani. Kasema hapa bwana, hebu niende. Niliondoka mimi, niliahirisha mambo mengine yote, nikasema nikakae na huyu mama angalau siku mbili. Ile nilivyoingia kuniona nimelala, alifurahi, moyo alichangamka. Sio kwa ajili ya pesa wala kutaka yeye, jambo tu ili anione. Na nilipotoka pale siku sasa ninaaga ya pili yake na kuombea mwanangu, uende na baraka, ubarikiwe, ufanikiwe kile utakachokifanya. Mimi nimeondoka pale mwepesi. Haleluya! Jamani, mnanielewa? Jamani, yako mapigo, ziko laana zingine kwa sababu ya wazazi. Laana ni mapigo. Kwani unaposema usipotoa fungu la kumi umelaaniwa, maana yake nini? Na ndio maana wengi hata yamkini watoto wa Mungu wanatembea na laana. Naposema laana, usipotoa mafungu ya kumi laana. Si maandiko jamani? Laana ni mapigo kwenye biashara, mapigo kwenye kazi, mapigo kwenye shughuli, mapigo. Sasa hii na wazazi, sasa hiyo ni wazazi. Sasa hata wazazi wa kiroho, nilizungumza hivi, wazazi wa kiroho waliokuzaa, waliokulea, lazima uwaheshimu. Jamani, mnanielewa? Wengi wameshindwa kupata baraka kwa sababu ya wazazi wao kuwainukia, wanaowalea kiroho. Na hili jambo Mungu ameniambia nilisema.
Amen.
Yaani ukiinuka juu ya mzazi wako wa kiroho, mchungaji wako, hauwi salama. Hauwi salama, mimi nakwambia. Utaona unafanya vitu ambavyo mpaka utubu. Usipotubu unajifariji, utaondoka, utaenda kanisa lingine, utaambia ile inakufuata ile. Nimewahi kuwahudumia washirika wengine ambao niliwapokea. Hakuta matatizo, kila ukiomba matatizo, kila ukiomba. Siku moja nikakaa nikamwambia, wewe, hebu fikiria ulikotokea, umekaa vizuri na mchungaji wako, umetoka vizuri. Siku moja na mmoja mtu anasema tulisigana siku moja, kwa kweli nilitamka maneno nikamwambia sasa lazima umuombe msamaha. Huyu ni baba wa kiroho zaidi ya baba wa kimwili. Ukikosana na mchungaji hauwi salama. Si mnanielewa jamani? Mchungaji ni baba aliyeshika hatima ya maisha yako ya kwenda mbinguni. Jamani, si tunataka tupone? Ndio maana nimekuambia hili somo la uponyaji. Mchungaji ni baba anayekesha. Ukisoma maandiko haya, anakesha usiku na mchana, analia kwa ajili yako. Sasa unapomfanyia vitu, unamkalia vikao, unamsengenya, unamsema. Nataka nikuambie, Daudi alipata shida juu ya hilo. Hata kama unamjua labda ana madhaifu yake kama mwanadamu. Wakati Sauli amekosea, Mungu amemwacha Daudi, ndio Mungu amemwandaa kwa mfalme wa Israeli. Kilichotokea wakati anamwinda, askari zake wakamwambia, Bwana, adui yako yuko pale kwenye pango. Kilichotokea akatuma askari tu kwenda kukata pindo la vazi. Unajua ile Daudi ilimsumbua kwa sababu ni mpakwa mafuta. Ilimsumbua sana Daudi. Yaani nataka nikwambie, kama kuna kitu ambacho hutakiwi kukifanya, kunyosha kidole kusema vibaya juu ya baba yako, juu ya mzazi wako wa kiroho, ni zaidi ya mama, kwa sababu yeye ndo ameshika hatima ya roho yako. Sijui unalijua hilo? Atatoa hesabu. Sasa hivi hakuna heshima. Hakuna heshima kabisa, hakuna tofauti kati ya mshirika na mchungaji, kwa sababu sisi tuko huru kweli kweli. Biblia inasema mwenye heshima anastahili heshima. Jamani, mnanielewa? Mchungaji wenu uzuri, mimi ni mtoto wangu wa kiroho. Huyu bwana ana historia kubwa hapa mnapomuona, kwa sababu alikaa miguuni. Mimi nilimwambiaga siku moja, nikamwambia mchungaji, kwanza wakati kabla hajawa mchungaji, nikamwambia kandugu, mimi sina cha kukulipa. Huyu bwana amekaa, ana nyumba yake, ana kila kitu huko, lakini akawa anakuja anapiga deki kwenye nyumba yangu, anapika. Mimi wakati sijaoa alikuwa anapika huyu bwana.
Anapika chapati na mpishi mzuri. Sijui alisomea wapi. Watu wakamfuata hivyo, unachojibembelezeshia kwa yule mchungaji, tena hajaoa yule. Lakini lile jambo Mungu aliliangalia, ndio malipo haya ya leo. Ndio maana nataka mkae vizuri na wachungaji wenu. Akanyenyekea kipindi fulani, akafanya wakati sijui akachoka kwa sababu nilikuwa natengeneza na mtengeneza. Unajua unapokaa na mchungaji ndio anakujua tabia, mwenendo, anakutengeneza hivi, anakutengeneza hivi. Unaona ukiwa karibu na, ndio maana unatakiwa uwe rafiki wa mchungaji, karibu na mchungaji. Alafu ilivyo yale mafuta, ule upako anakuambukiza. Yaani hiyo automatic. Ile roho alionayo inaingia kwako. Roho inaambukiza. Yaani hiyo automatic. Unaona, mimi nikamwambia wakati wanaondoka, nikamwambia mimi sina cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa. Kwa hiyo haya alionayo leo, maisha alionayo leo, aliyapanda huku kwa mzazi wa kiroho. Kama angekuwa amekaa vibaya na mimi ningekuwa nimeumia, nimechukia, asingefikia hapa leo. Kwa hiyo kaa vizuri na baba yako wa kiroho. Hata kama watu wanasema unajibembelezesha, unataka uzee wa kanisa, sijui unataka cheo, sawa.
Amen.
Lakini unamjua unayemtumikia. Kwa hiyo matatizo mengine tuyaondoe, mapigo, sijui matatizo mbalimbali. Hebu tuangalie wazazi wetu wa kimwili, tuwajali. Tuangalie baba yetu na mama zetu wa kimwili, hasa pia baba zetu wa kiroho, mama zetu wa kiroho, tukae nao vizuri. Lakini la mwisho, tukae na Mungu vizuri. Tukae na Mungu vizuri, maisha matakatifu. Kwa hiyo mapigo yanakuja kwa kutokaa vizuri. Sasa lazima tupone maeneo hayo. Leo hebu tuende kwenye eneo hili. Dhambi ndio ugonjwa mkubwa ambao huo ndio wa kwanza, kama nilivyosema jana. Mtu anatakiwa aponywe. Yesu amekuja kwa ajili ya ugonjwa huo kwanza. Amekuja kushughulika na ugonjwa huo, ndio wa kwanza. Yaani tatizo la mwanadamu la kwanza ni ugonjwa wa dhambi. Marko 2 mstari wa 5 nitasoma. Na Yesu alipoiona imani, alijua ugonjwa mkubwa atakayempeleka mtu mwanadamu huyu motoni ni dhambi. Na dhambi ndio iliyofupisha maisha. Sisi Mungu alipotumba alitukusudia tuishi milele kwenye dunia hii. Ndio kusudio la Mungu. Dunia iliumbwa ikiwa haina magonjwa, haina mauti, haina mateso. Adamu akawekwa kwenye bustani ya Edeni ili akae ailime vizuri kabisa. Na swala la kilimo jamani lilianza kabla ya anguko. Kulima, sikiliza, kulima sio tokeo la dhambi la anguko, no, ni agizo kuilima nchi. Kwa hiyo Mungu alimpa bustani ile ailime, na ndio kazi ya Adamu ya kwanza ya kilimo. Ingawa siku hizi kimepuuzwa kilimo, lakini kwenye utajiri kilimo kina utajiri wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa baada ya anguko, mambo matatu mwanadamu yakamkabili. La kwanza, kifo cha kiroho, yaani ile hali ya kutengwa na uso wa Mungu. Adamu akatengwa na uso wa Mungu na Hawa. Hakuna mawasiliano tena, hakuna mahusiano tena. Yule mtu wa ndani wa kiroho akawa amekufa tena, hakuna mawasiliano na Mungu. Yule mtu wa ndani pale pale alipokosea. La pili, magonjwa yakaingia ya kimwili, magonjwa yakaingia kwa mwanadamu. La tatu, kifo cha kimwili. Na ukisoma Mwanzo 5:5 inazungumza Adamu alikufa na miaka 930. Lakini Mungu hakupanga Adamu afe na miaka hiyo. Ina maana kulikuwa hakuna kuhesabiwa, ilikuwa ni umilele. Lakini kwa sababu ya dhambi mwili ilibidi sasa uadhibiwe ufe. Na mwanadamu wa pekee, najua mmejifunza sana, tunamjua Metusela ndio mwanadamu pekee mwenye miaka mingi kuliko wanadamu wengine walioishi duniani.
Miaka 960 na ngapi na 69. Kaja Yaredi miaka 962. Wakafuata hapo wengine. Sasa ikaenda Ibrahimu mwenyewe, ingawa ni baba imani, miaka 175. Sasa mtunga Zaburi anaweka wastani wa maisha wa mwanadamu. Yaani sababu ya dhambi. Zaburi 90 mstari wa 10 inasema miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70, kama tuna nguvu 80. Anaweka wastani, yaani imetoka kwenye milele ikafika 969 Metusela huyo, ikaja Yaredi 962. Ukisoma Mwanzo 5 hayo yote, hao wote ukisoma hiyo Mwanzo 5 utaona hiyo. Hiyo yote hiyo miaka hiyo yote hao watu ninayezungumza, unaona Mwanzo hiyo ukisoma yote 5 mpaka 9 kule kote ukisoma hizo sura utasoma kwa wakati wako. Sasa hawa wote hawa ikaenda ikapungua 969, 962, haya ikaja Nuhu 950. Unaona? Baadaye ikapungua Ibrahimu ndio 175. Hebu fikiria. Kutoka 950, kutoka 969, unaona, mpaka 900 na ngapi? 175. Sasa ikapungua ikapungua 120. Lakini sasa mtunga Zaburi anatupa wastani wa kawaida wa kuishi. Ni wachache wanaishi 120 sasa hivi, ni wachache. Sasa unapoishi hapa, ishi kwa tahadhari. Ishi kwa tahadhari. Nusu kwa Mungu, nusu kwako duniani hapa. Mnanielewa? Hata unapofanya kazi, unapofuata pesa, wekeza kwa Mungu nusu, nusu weka vitu vyako. Jamani, mnanielewa? Kwa sababu miaka yetu imepungua. Hapa hatuna mji udumuo, tunalima. Sisemi kwamba usilime ukawa kama Wathesalonike, Yesu anarudi kesho. Lima, lakini unakolima unakuwa na tahadhari, unakofanya biashara unakuwa na tahadhari, kwa sababu unasema muda wote hapa nitachukuliwa au Yesu atarudi muda wote. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa pendo? Kwa hiyo tunapoishi, hesabu miaka yako. Hapo ulipo hesabu ni mingapi kwenye 70? Mimi nikihesabu sijui nimebakiza 11. 11. Hivi hapa nimeomba hapa, maana miaka yangu ya nguvu ya kuhubiri ni miaka kama, yani kama nikiwa na nguvu sana ni 20. Unanielewa? Yaani nikifikisha 80, maana kama sasa hivi ni 59. Unaona hiyo eh? Unaona hiyo? Sasa ina maana ya nguvu ya pilika pilika, ndio maana nahitaji kutembea sana miaka hii. Ya unapokaa hapa ishi kwa akili. Unapiga mahesabu. Sasa ina maana kama ni 59 sasa, ina maana ya kuzunguka kwangu pilika pilika hii nimebakiza kama miaka 20 tu. Yaani hapo mpaka kufika 80 si hapo kwa sababu mwili mdogo dogo, lakini ningekuwa na mwili mkubwa, sasa hivi niko hoi. Unaona? Lakini hata mimi mwenyewe nishajigundua kwamba ile movement wakati mwingine ya mwanzo mwanzo ile inaanza kupungua, yaani automatic mwili tu ulivyo. Nguvu zitapungua tu, yaani nguvu za kimwili zinakulazimisha. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo lazima uishi kwa tahadhari. Hesabu miaka yako, miaka ya kuishi 70. Haya, mimi ninaongeza kwa mfano kama ninavyosema, haya nitaongeza kama hii nifike 80 au nimemwomba Mungu angalau nifike hata 90, lakini 90 sitaweza kufanya kazi. Yaani 80 hiyo ina maana miaka 20 iliyobaki ndio pilika pilika. Lakini kishafika hapo 80 au magoti magoti, gilisi gilisi zote zimeshaisha, nguvu nguvu zile. Yaani hiyo yanaitwa magonjwa ya uzeeni, sio kwa sababu ya pepo, ni mwili tu unakataa. Mama yangu mimi ana miaka 82 sasa hivi. Mama yangu mzazi, babangu ashafariki. Mama yangu mzazi na ameokoka. Yaani nafika mahali magoti haya yameshindwa. Wakati tumempeleka kwenye nyumba yake akateleza kwenye tiles akavunjika mara 3 hapa. Tukampeleka Nyangao pale, madaktari wakasema tunaogopa kumfanyia operation. Sasa nikamuuliza madaktari vipi, anasema hii umri ukishafika miaka 80, 70, 80, mifupa inakuwa imechoka. Yaani imechoka kabisa, kama unavyoona mtu ukichakaa ukiwa wa miaka mingi, ukipanda kidogo ukikauka, si unavunjika tu pap. Anasema mifupa hiyo mchungaji, mama huyo imechoka uzee.
Hamna homoni humo inavyozalisha kwenye mifupa, kwa hiyo imechoka, ifika umri hiyo miaka hii. Kwa hiyo akiteleza kidogo tu anavunjika. Na anasema wewe shukuru hii. Wengine anavunjikaga ovyo, anavunjika baba, vunjika mkono, yeye anavunjika vunjika. Hebu fikirieni jamaa, hatari. Nikasema sasa Mungu mlinde huyu mama. Sasa madaktari Nyangao waliogopa kumfanyia operation. Anasema tunaogopa kwanza pressure yake haijakaa vizuri. Kwa hiyo tumekaa pale na maombi na maombi na maombi na maombi, niwashirikisha mpaka wachungaji, jamani, hey, huku huyu tunamhitaji kwanza huyu bi mkubwa huyu. Huyu bibi huyu. Asiondoke wakati huu. Basi kilichotokea ikabidi wamfanyie upasuaji akiwa wamemwekea chuma. Sema sasa hiki chuma kulingana na umri huu hatuwezi kukitoa tena. Maana ukisema uje umfanyie upasuaji hapo atamaliza safari. Kwa hiyo yuko nacho. Lakini yule mama anampenda Yesu. Nikamwambia mama usife, kwa sababu mama yake amekufa na miaka 103. Ila yeye alikuwa mwembamba kama mimi hivi. Unaona? Ila sasa mamangu mimi Mungu amembariki mwili mnene, ile inge tumeupunguza punguza kwa sababu sasa hatumpi mambo. Sasa yeye kwa sababu ni mwili mnene, kwa hiyo hata kutembea ilikuwa ni ngumu, ibidi tuupunguze ule mwili. Lakini unaweza nikashuhudia kwamba sasa hivi hata ngozi imesinyaa. Yaani nafika kabisa ngozi inasinyaa. Mpaka nimemwambia juzi, nikamwambia mama, sitaki mimi uondoke mapema hata na miaka ufike. Ah baba, mimi sasa 82 sitaki niwachoshe mimi niwachoshe choshe. Nikamwambia hapana, mimi nataka, ananiambia nataka niende mbinguni. Nikamwambia hatuombagi. Wewe mwachie Mungu. Nikamwambia mimi nataka ushuhudie matendo makuu ya Mungu wakati naendelea kufanya kazi, angalau ufike hata miaka 90. Sasa hayo tunaomba, lakini huwezi ukajua mpango wa Mungu. Ninachotaka kujenga hapa ni nini? Kwamba tuna maisha mafupi kwenye dunia hii. Kwa hiyo uzima tunapewa kwa makusudi. Haleluya. Tunapewa uzima kwa nini? Usione kama ni kitu cha kawaida. Sasa sababu ya kwanza ya muhimu ya kwanza ambayo sisi kuponywa au kupewa uzima, ni muhimu kujua kwamba kila jambo ambalo Mungu analifanya analifanya kwa makusudi. Hafanyi kwa hasara. Hata kuponya anaponya kwa makusudi. Sababu ya Mungu kutuponya au kuturudishia uzima wa kiroho na wa kimwili ni kwa sababu hii ya kwanza, ili tumtumikie. Jamani, mnanielewa? Yaani wewe unataka kuponya ukimwi kama uko nyumbani kansa, unataka kupona alafu ufanye nini? Na ndio maana wengi wameombewa kwa sababu hawajajua sababu za sisi kuponywa. Wamerudiwa na magonjwa kwa sababu wakiponywa hawataki kutumika. Na hili ni tatizo kwamba wengi hawataki kumtumikia Mungu. Hawana muda na ibada, hawana muda na kuomba, hawana muda na kutoa mali zao. Jamani, tunaponywa ili tutoe mali zetu kutegemeza Injili. Hebu mmoja naomba unisomee robo shakarabaka. Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwanza ya msingi mno, naomba uijue hiyo. Yaani hujaokolewa ukae tu, hapana. Yaani umeokolewa ili utumike wewe na mali zako na pesa zako. Wengine hawataki, wakishaokoka hawataki kutoa pesa zao na mali zao, lakini kwa waganga walikuwa mafundi wa kutoa mamilioni ya hela. Sasa hiyo naomba ulijue. Mathayo 8 mstari wa 14 na 15, nisome hapo. Yaani hebu kumbuka jinsi mkwe Petro alivyokuwa ameumwa. Inawezekana wakati kulikuwa na matabibu, madaktari, alienda haikuwezekana, lakini Petro akamchukua akampeleka kwa nyumba yake. Alipomkuta anasema akaweka mkono humo ikamwacha akawatumikia. Hilo neno akawatumikia. Sasa wengi wanapoponywa hawajui na wanaomba, Baba nipe uponyaji, Baba nipe uzima. Unataka wa nini? Haya, unataka kupona wewe ufanye nini? Unataka kupona HIV, kansa, figo, haya ufanye nini?
Kusudi. Kama utaamua kutumika, nataka nikwambie utaishi miaka mingi duniani na utafurahia maisha. Weka agano na Mungu, weka mapatano na Mungu kwamba Mungu, naomba uniponye leo HIV, uniponye kansa, uniponye tatizo hili, nitakutumikia muda wangu na mali zangu. Nataka nikwambie tendo la dakika 2 tu, na hiyo inatokana na moyo wako kuuachilia. Kwa hiyo Mungu anapenda sisi tufanikiwe, anapenda tuwe na afya, anapenda tuwe na afya. Yaani Yesu hatuokoi hivi hivi, anapenda sisi tufanikiwe. Nilishawaambia jana, anayeleta mateso jamani ni shetani. Kusudio la Yesu kuja ni kututoa kwenye mateso, kwenye magonjwa, kwenye matatizo, ili tufurahie, ili tuwe na furaha. Jamani, mnanielewa? Imani hii ina faida hii. Kama alikudanganya hamna faida, iko faida. Imani hii ina faida, wokovu na faida, sio kuombewa tu. Maana wengine wanapenda kuombewa tu. Ukiombewa unapona mwili tu, lakini baadaye unaenda kuzimu, unaenda jehanamu. Mathayo, Marko sura ya 10 mstari 28 hadi 31. Imani hii ina faida. Imani hii ina faida. Mungu anapenda ufanikiwe, uwe na afya kama roho yako pia. Baada hapo uende mbinguni, uwe na vitu duniani. Kuwa na mali na fedha ni ahadi ya Mungu jamani, sio anasa. Karabosekere. Nafikiri wana walipotaka kutoka Misri, Farao akawazuilia mali nini, akasema hapana, hatujui Mungu atataka nini huko. Wengi wameshamwachia shetani, amekamata huko, ameacha biashara huko, ameacha fedha huko, ameacha kila kitu, afu yuko kwenye anaenda tu hivyo. Hapana, usikubali maisha yako yawe ya shida maisha yako yote hapa duniani. Kuna vitu Mungu ametukusudia. Sasa haviji kwa kuombewa tu. Maana kuna imani anasema hela ingia mfukoni, haya pochi yako hiyo, pochi yako hiyo. Hakuna kitu cha namna hiyo kwenye pochi hiyo. Hatukatai miujiza Mungu anatenda, lakini miujiza ni ya kanuni. Mnanielewa? Kuna wakati kabisa kweli mambo yameshindikana, ukiomba Mungu analeta pesa, lakini ametupa ufahamu na akili nini cha kufanya. Ndio maana alimwambia Adamu akailime bustani, kufanya kitu. Kuna wakati Mungu anatenda miujiza kama nilivyokuambia jana, ukiwa na uhitaji umeshindwa njia za kibinadamu, ndipo sasa Mungu anateremka kuleta miujiza. Lakini kuna mambo mengine ametupa akili kuyafanya. Anasema atabariki kazi ya mikono yako. Sio umekaa alafu hela zije kwenye simu, kwenye wallet. Haiwezekani. Hizo ni imani za uongo za kutapeli watu, na watu wanatapeliwa, watu wameibiwa hela zao kwa sababu wameahidiwa ahadi hewa. Soma Mathayo, Marko 10 mstari 28 hadi 31. Hiyo ni ahadi ya Yesu mwenyewe. Yesu sio mwongo. Mfuate Yesu. Ni maswali mengi wanajiuliza wengi wanapookoka. Mimi nimekutana na watu kule Mtwara wanasema, sasa mimi nikija kwenu huku mtanipa nini? Nawaambia sisi huko hatutoi hela, hatutoi mitumba. Tunakufundisha neno na kufanya kazi kwa bidii. Hii sio imani ya kutoa mitumba hii. Hatutoi pesa wala hatutoi mitumba. Ukija huku tunakufundisha neno na kumwomba Mungu na kuishi maisha na kufanya kazi kwa mikono ili kuletea mapato. Sasa Petro amemfuata Yesu, akaona anamtumikia, anaona nimeacha kila kitu, hawa ni watumishi wa Mungu, sasa nitapata nini? Anajiuliza, sasa hapa nimeacha nyavu, nimeacha kila kitu, nitapata nini? Anamuuliza Yesu. Sasa Yesu anaainisha, mlionifuata mimi na kwa ajili ya Injili. Hapo kuna makundi mawili ya waliomfuata, yani waliookoka kanisani, wewe waliookoka na utakayeokoka, ukimfuata Yesu ameahidi. Alafu na sisi kwa ajili ya Injili, anaposema kwa ajili ya Injili tuliojitoa 100%, hajatuacha na hatatuacha. Anasema, anatuorodhesha pale, utapata ndugu, mashamba, kila kitu. Yaani kila kitu cha dunia hii Mungu ameahidi. Mimi nimemwona Yesu kwenye maisha yangu miaka 32, nimemwona Yesu. Siwezi kuorodhesha miujiza, ni mikubwa mno. Miujiza ni mikubwa mno. Mambo ambayo amenitendea Mungu, miujiza ni mikubwa, haina idadi, haina idadi kabisa, sana tu, mingi. Sasa anaelezea pale, utapata kila kitu. Alafu anasema pamoja na udhia. Sasa hili udhia, ukisoma tafsiri ya Biblia zingine za Kiingereza zinaeleza mateso endelevu. Sasa hili watu hawalisemi mara mia nayo. Yaani naposema mateso endelevu, udhia maana yake mateso ya kuendelea, mateso yapo. Mara mia nayo sio baraka tu. Jamani, mnanielewa? Kuokoka ni vita, sio baraka tu. Tafsiri ya Biblia ya Kiswahili imesema udhia, haijafafanua, lakini Biblia za Kiingereza inasema mateso endelevu. Sasa fikiria hapo ni nini? Ina maana mateso yapo, lakini tutayashinda.
Amen.
Haleluya! Hata yakija tutayashinda, kwa sababu unakuwa na nguvu ya Mungu. Lakini anasema katika ulimwengu ujao, baada ya kufa duniani ukiondoka, uzima wa milele. Kwa hiyo ziko ahadi tatu hapo, uzima wa milele. Kwa hiyo tunapomfuata Yesu, Yesu ametuahidia baraka, na ndio maana lazima ujihoji. Ukiona mambo hayaendi vizuri uchumi wako, jihoji. Mambo hapa mbona hayaendi? Mbona vitu haviendi? Mbona uchumi wangu hauendi? Na hapa wengi hawana muda wa kuombea uchumi wao. Wengi hawana muda. Ni mara ngapi umekaa unaombea hali ya uchumi wako, unasema Mungu, uchumi wangu, pesa sielewi, mambo hayaendi. Mungu alinipa siku moja miaka ya nyuma kidogo, akaniambia Joy, hivi ni mara ngapi unaombea kwa habari ya pesa za huduma yako? Nikasema kweli sijawahi ombea, naombea tu dakika 15 ngapi? Ananiambia umewahi kuomba hata saa nzima unashughulika na pesa tu, pesa za huduma? Maana mimi ndio niliopewa hiyo kazi. Nikasema hamna. Ananiambia sasa badilika, lazima uweke ratiba ya kufunga siku moja kwa ajili ya pesa tu za huduma. Lazima uweke ratiba kuombea pesa za maisha yako ili nifungue milango. Akaniambia pesa usifikirie hivi, ndio akanipa ile Luka sura ya 4 tuliyosoma jana. Akanipa ule mstari, ananiambia, anasema humpe yote nimtakaye kwa kuwa viko mikononi mwangu. Akaniambia unafikiri shetani mwanadamu alipoasi uchumi wake pesa zote amekamata. Pesa zote za dunia amekamata shetani. Mnanielewa? Sasa anaposema ziko mikononi mwangu ina maana mimi nimemwachia kwa muda, kweli amekamata. Sasa kuzichukua kwake sio rahisi kama unavyodhani. Kwa hiyo lazima ushughulike na uchumi wako. Lazima ushughulikie George, uombe. Ndipo hapo nilipoanza kuomba. Sasa ni wachache wanelijua hili. Anajua kutafuta tu. Unaweza ukatafuta usizione. Utafanya biashara huoni. Utalima huoni. Kwa sababu si amekamata. Jamani, mnanielewa? Watu wanafanya jitihada sana usiku na mchana, wanafanya biashara, wanafanya kazi, lakini hawafanikiwi kwa sababu hawajaingia kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho, shetani ndio amekamata fedha. Siku moja mama mmoja nilikuwa ninamwombea, alitoka Dar es Salaam. Huyu mama alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana Kariakoo. Ana maduka ya jumla, anaagiza vitu kutoka nje, vya aluminium haya nini na vitu vingine vingine. Ameendelea na ile biashara, akawa amejenga majumba na vitu vingine. Kilichotokea sasa cha ajabu, yule mama akafilisika ghafla. Alipofilisika kaamua kuja Mtwara, maduka yale yamejifunga kila kitu. Siku moja akawa amesikia kuja pale Shangani kwa ajili ya kuhitaji maombezi, nimuombee biashara zake, maana alikuwa na madeni makubwa sana, anadaiwa na benki Nyumba zake alizotaka kuuza ili alipie benki, na zingine alizijenga za mamilioni ya pesa, kama milioni 500, zingine milioni ngapi, 300. Sasa nyumba moja ambayo alikuwa amewekea dhamana kama milioni 500, benki wanataka kuchukua. Na deni alikuwa amelipa, alichukua mkopo mkubwa. Deni amelipa, lakini imebakia milioni 150. Anakuja kila wakati simu za benki. Maana ukikopa wakati mwingine mpaka unachanganyikiwa, watu wanakimbiaga miji. Sasa kilichotokea, wanataka kuchukua nyumba na nyumba aliyotaka kuuza haiuziki. Siku amekuja amenieleza. Nikamuuliza, mama, unataka tukufanyie nini? Asema, mchungaji, yaani kwa kweli sina njia nyingine yoyote. Mimi ninachohitaji maombi niweze kulipa deni. Na nyumba ile isichukuliwe ya milioni 500. Yaani mbakia milioni 150 afu nyumba milioni 500 ichukuliwe. Ni hasara kubwa sana. Nikamwambia sasa tutaomba. Sasa ndio hapo ninapotaka kuja kwenye pointi yangu, main point. Tulipoingia kwenye maombi, naona yule mama yuko chini. Chini huku. Alafu amezungukwa na watu. Alafu alikuwa amevaa godi, yani dhahabu shingoni, hii mikufu ya dhahabu na heleni. Nikaona wale watu wananyofoa hizi gold, wale wanamkata hizi gold wananyofoa. Nikauliza nini, anasema ndio uchumi wake umechukuliwa. Yaani namuona chini ya ardhini. Anaambia unaona watu, rudisha hizo dhahabu hizo, fedha hizo, rudisha. Ikabidi nipambane sasa, nipambane, kemea, nakemea, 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 nakemea yule mama mpaka akaamka chini pale. Alipozinduka sasa, kilichotokea nikamuuliza, hebu niambie, ulienda wapi kuombewa? Si watu wanapendaga maombi? Nikamwambia hivi, nilichokiona, nimeona ulikuwa na dhahabu, umevaa mkufu na heleni, lakini kulikuwa na watu kama wawili watatu wamekuzunguka huko chini kule. Alafu wakanyofoa, wakakata huo mkufu na hiyo heleni wakazitoa. Nikamwambia kumbuka, ulienda wapi kuombewa? Nikamwombea ufahamu ili akumbuke. Nikasema Roho Mtakatifu mfungue huyu mama ajue. Baadaye akaniambia, mchungaji, si unajua sisi tunahangaika, tunapenda maombi. Nilienda kwa nabii mmoja. Sasa nimekumbuka nilipoenda kule, wakati wananiombea walinikata mkufu wa dhahabu. Na Helena akaniambia, anambia hizi hutaki kuvaa. Nikamwambia mama, hatima yako ya biashara zako. Asa tangu nimechukulia hivyo vitu, mimi niliviacha pale, ndio biashara zangu zikakolapse, yani zikaharibika. Nikamwambia tayari ndio waliochukua hao. Manabii wengine na mitume wengine ni mawakala wa shetani, wamejiungamanisha na kuzimu. Ndio wanaoua biashara za watu, wanaua baraka za watu, wanachukua hatima zao. Watu wanaona kama namna gani, wanachukuliwa nafsi zao na roho zao. Watu wamefilisiwa biashara zao. Watu wamekuwa kama mazezeta. Sikilizeni. Watu wa sasa hivi ni wachawi. Wanachukua Biblia hii kama nembo tu kwamba mimi ni nabii, ni apostle, lakini mshirikina 100%. Jamani, mnanielewa? Manabii wengine wote hawahubiri dhambi, hawaelezi mbinguni ili kujua kwamba huyu nabii wa kweli. Nataka nikwambie, hahubiri dhambi, hakuambii uokoke. Wewe sikiliza kwenye TV humo, sikiliza kwenye radio, hawahubiri kwamba acha dhambi, hawahubiri hao manabii na mitume wa uongo. Wao wanahubiri mafanikio tu. Wanakuambia njoo pokee, njoo pokee, na kuombea magonjwa. Na alafu wanachokifanya wale wanalipua tu mapepo, hawayatoi. Yaani wanalipua leo mapepo, kesho hayo hayo tena. Wanalipua na shuhuda za uongo tu. Nikamwambia mama, hao ndio waliochukua. Sema mchungaji bora tu. Nikamwambia sio watumishi, mawakala. Asa wanahubiri neno. Nikamwambia hakuna neno hapo. Nikamwambia sasa utaona tunashughulika nao. Mimi naambia nashughulika nao. Au waliochukua hatima yako ninashughulika nao. Nikasema sasa tuingie kwenye maombi. Wiki mbili tufunge. Tuombee hilo. Sikiliza, lazima uchukue hatua. Ukiona uchumi hauendi, chukua hatua.
Hiyo hali. Ni tukaingia kwenye maombi, anza vunja, bomoa, haribu, teketeza, bomoa, haribu. Ngambia utaona ishara tu, kama sio kukupigia simu na kukutafuta, maana tutaharibu mambo yao. Tumeingia wiki ya kwanza, ya pili naingia, akapigiwa simu, uko wapi? Nikamwambia niko Mtwara. Mbona huonekani? Nikamwambia sionekani, ndio mimi nina Yesu. Akakata simu. Baadaye akamletea simu za vitisho. Umetoka bila kuniaga, unajua utalaaniwa wewe, hutafanikiwa. Namtamkia maneno. Nikamwambia mama, sikiliza. Mithali 26 mstari wa 2 inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Matamko yoyote uliyoambiwa ukitoka hapa sijui hujaheshimu, hakuna, haikupigi hiyo laana. Kwanza hao ni matapeli, tunavunja. Kilichotokea nikamwambia sasa mama, tunaomba, tunarudisha hizo mali, tunarudisha upate kazi, upate tena. Kwanza ile nyumba iuzwe uweze kulipa deni lako. Kweli ile nyumba ikauzwa, akapunguza deni. Nikamwombea ndani ya miezi 6. Yule mama alikuja kunishuhudia siku moja, ananiambia mchungaji, lile deni ya milioni 150 yote nimelilipa. Hebu fikiria, ni kama yule mwanamke mke wa nabii alipata kazi akalipa deni. Nikamwambia mimi nakuombea kazi zako za mikono, upate kazi, upate tenda, ulipe madeni. Sasa unaweza kuona namna, na sasa hivi biashara zake zimechanua. Lakini alichoahidiana yule mama akasema, safari zako zote za injili mimi nitazibeba. Sasa kwa nini asibarikiwe huyu mtu? Injili za nchi za nje zote anafadhili, kununua viwanja nje huko anafadhili, kila kitu, miaka yote hii. Wala sio wa dhehebu letu, wala sio wa dini hii. Lakini huyu ametambua kwamba Mungu ndiye aliyenipa pesa, Mungu ndiye aliyenifanikisha, kwa nini nisitoe kwa ajili ya Mungu? Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo tunapewa mali ili tutimize kusudi la Yesu, tuvune roho, tujenge makanisa, tununue viwanja, tutegemeze watumishi wa Mungu. Haleluya! Sasa ndio maana Yesu anasema mstari wa 30, Marko 10, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Unaona mara 100 ipo? Muulize jirani yako, mara 100 ipo mpendwa? Kama mgonjwa leo upone. Leo tutakemea pepo la umaskini leo. Leo tutashughulika na maana hapa tumekuja kupona. Sawa jamani? Tutakemea hata uvivu, kulala, uamke asubuhi na mapema kaanza, au pepo la aibu, kuona eti aibu kuuza, sijui kuuza maandazi, kuuza karango na unaona aibu. Hilo ni pepo la umasikini. Lazima watu wawe na pesa, wawe na uchumi. Sio mama tangu asubuhi unasuka ukili tu, unasuka kusugua kucha tu, maana unajisugua sugua. Hatutaki. Tunataka ufanye kazi kwa mikono yako, ulete mapato. Rabasekere boriandara. Sio kusugua kucha tu. Au kama baba kuna nyanya, baba kuna sukari, baba kuna sabuni. Tunataka wanawake wabarikiwe, wawe matajiri kweli kweli. Mbona hii, mbona kama naiona inapenya hii? Sikiliza, huwa nawaambiaga hata kwa wanawake, na hata kama unanisikiliza huko kule nyumbani, sikiliza. Usimtazame mume wako na mkodolea macho akuletee pesa, akuletee chakula. Unanielewa? Mwambie jirani yako mnasikia hii? Mwambie jirani yako nasikia hii. Usimkodolee mume wako maisha yako yote unakodoa ndio akuletee hela kila siku. Umezaa naye watoto huyo, kesho hujui atachukuliwa na Mungu. Sikilizeni. Sikilizeni, tuache uvivu. Hili ni pepo kabisa. Huu ni ugonjwa kabisa ambao upo, na tuna maeneo mengi ya kulima bustani, maeneo mengi ya kufanyia biashara, lakini tangu asubuhi ufaka, kwa sababu huku ni mgonjwa kwenye ubongo, huku kwenye akili ni ubongo. Sasa lazima upone leo, huu ubongo upone ili uone fursa. Unajua ukiwa mgonjwa huoni fursa, lakini hii nchi imejaa rasilimali, imejaa mali, imejaa kila kitu. Hapa chini pamejaa mali. Jamani, sio kwa kuombewa, pokea, napokea, I receive, I receive. No. Tunataka ufanye kazi kwa mikono yako. Mungu amesema atabariki kazi.
Hapa naona kuna operation inafanyika. Haleluya! Lazima tubadilike, lazima tugeuke. Tumefungwa fahamu na shetani, tunafikiria zitakuja tu. No, lazima tupige maombi, maombi sana, tunaomba pesa, alafu tunafunguliwa fahamu, tunapata ufahamu wa kuangalia fursa, nifanye biashara gani, nilime wapi, nifanye nini. Sio nakaa tu. Niwaambie akina mama fulani, nikamwambia nyinyi akina mama, nyinyi mnatazama waume zenu kila kitu. Sabuni imeisha baba, sabuni imeisha. Mafuta imeisha baba, mafuta imeisha, chumvi imeisha. Nikamwambia sikilizeni, nyinyi mlioko makanisani, siku moja huyo baba ataondoka duniani. Kilio utakacholia sio kwa ajili ya kulia amekufa, unawaza watoto itakuwaje? Maana watahitaji chakula, watahitaji masomo. Nikamwambia sasa akina mama, usikae tangu asubuhi unasugua kucha tu. Wewe unaoga unaupala tu. Yaani wewe ni kupaka poda, kupaka mafuta, kazi hutaki, unategemea baba. Mwambie siku moja atakufa huyo. Alafu kifa ndio na kiroho chenyewe kinakwisha, na wengi wamepoteza miroho baada ya umezao kufa. Sababu hawa watu wamekaa wanategemea baba. Sasa Mungu anaangalia sasa, unamtegemea mwanadamu na Biblia inasema umelaaniwa, namtoa huyu alafu akuone. Nikamwambia sasa changamkieni fursa. Usikae tu, buni mradi, buni kitu cha kufanya. Hicho kitakusaidia kesho. Hata akiondoka huyu baba, nataka nikwambie hutahangaika. Sasa hapa anaposema atapewa mara mia sasa wakati huu, mara mia sasa wakati haiji kwa kukaa. Jamani, mnanielewa? Hata hii kama chungu imeze hivyo hivyo. Mara mia ya baraka alizosema Yesu haiji kwa kukaa. Ndio maana hapa ameorodhesha. Wakati huu nyumba haiji kwa kukaa. Utajengaje nyumba bila kufanya kazi au biashara? Mungu ameahidi, Yesu hapa amesema nyumba utapata, ndugu waume haya na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Haya mashamba utapataje? Mazao utapataje shambani bila kulima? Pesa hizo utazipataje? Lazima tuwajibike. Lazima tufanye biashara. Tuamke asubuhi na mapema kuchakalika. Sisi tumepewa madhabahu. Mimi Mungu alishaniambia, ananiambia George, nimekutoa kwa magereza. Usipofanya kazi kwa bidii utalala njaa. Maana sisi tunakula kwenye Injili. Na nielewa eh? Na ndio maana lazima mtoe mafungu ya 10 na sadaka zote unazoambiwa. Akaniambia ukifanya kazi kwa ulegevu utakuwa masikini. Kwa hiyo lazima ukeshe, uombe, na ndio maana mimi nakesha sana. Naomba, alafu kiguu na njia kutafuta roho zilizopotea, ndio kazi niliyoitiwa. Na Bwana hivyo anasema ameamuru hivyo wanaohubiri wawe katika Injili. Jamani, mnanielewa? Ingawa mimi siangalii sadaka na wala sitaiangalia sadaka. Siishi kwa sadaka. Kwa sababu sadaka hazitoshi. Sadaka mnazotoa hazitoshi, tukikodolea macho hapa hazitoshi. Maono yetu makubwa, mimi hela ninazotumia ni nyingi kuliko hata sadaka zinazotoka. Sasa lazima niwajibike kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mashamba, utajiri, kuinuliwa hakuji kwa kukaa, lazima tuwajibike. Anasema na udhia ndio masumbufu hayo. Atapokea mara mia sasa wakati huu. Hilo neno hilo lishike. Kwa hiyo tumepewa mamlaka kuombea watu maisha yao. Sisi tumepewa mamlaka kama nilivyokusudia awali. Tutoe mapepo ile Marko 16:17 hadi 18. Tunataka mfanikiwe jamani. Naomba nisomee waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Ni sura moja tu hapo. Nataka mfanikiwe. Alikuwa ameokoka vizuri na alimtunza Yohana sana, lakini akagundua huyu Gayo alikuwa na muhitaji sana, lakini alikuwa anampenda Mungu sana. Historia inasema kwamba alikuwa anampenda Mungu lakini alikuwa muhitaji, yani Anapata mahitaji lakini sio kama vile, yani ni kama mtu wa katikati tu, fukara fukara kidogo. Lakini sasa akaona hapana, huyu amenitunza kipindi pamoja na umaskini wake, lakini Gayo alikuwa mtoaji, alimtunza sana Yohana. Kwa hiyo baadaye alipoondoka akaandika waraka huu, akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Yepi yote? Hayo ni ya kimwili hayo. Anaorodhesha hapo. Anaposema yote ina maana mashamba, sijui kilimo, biashara, katika mambo yote ya kimwili ufanikiwe. Anamwombea. Ndio maana nimekwambia tuna mamlaka ya kuombea biashara, tuna mamlaka ya kuombea kila kitu. Baada ya kwenda kwa wachawi na waganga, unafuga ndondocha, unafuga majini ndani huko nako nisikia wewe, njoo hapa tukuombea biashara zako. Sikiliza, biashara tunaziombea, kazi tunaziombea, usipeleke kwa wachawi na waganga. Ndio hapa Yohana anamwambia. Alafu nakuwa na afya yako. Ina maana afya pia ni sehemu ya baraka. Mungu anataka uwe na afya. Unaweza ukawa na kila kitu lakini afya ni mgogoro, ni shida. Kwa hiyo afya ni jambo la muhimu kuwa na afya. Anasema kama vile roho yako ifanikiwa. Ina maana roho imefanikiwa, imemjua Mungu, lakini kama hujafanikiwa inatakiwa utengeneze na Mungu. Tunapoenda kumalizia, kabla tujaingia kwenye maombi, ukisoma ile Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 kwa wakati wako, mamlaka ya kuomba. Aliulizwa yule mwanamke, uombewe nini? Unaona, tuna mamlaka ya kuombea cheo, uzazi, chochote kile. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 17. Mwanamke Mshunemi, nakumbuka baada ya kumtunza mtumishi wa Mungu Elisha, anamuuliza, wewe umetutunza namna hii, uombewe nini? Neno kwa mfalme au kwa amiri jeshi? Yule mwanamke akajigamba, anasema mimi nina watu wangu mwenyewe. Alikuwa ni tajiri, alikuwa na kila kitu. Gehazi akamwambia Elisha, huyu bwana hana mtoto. Akamwambia mwakani muda kama utakumbatia mtoto. Ina maana sisi tuna mamlaka ya kuombea, tuna mamlaka ya kutamka kitu, na ndio maana hatuna mashaka. Kwa hiyo jioni ya leo nataka ufungue moyo wako, lakini hatua ya kwanza ili umtumikie Mungu. Mungu anatenda miujiza ili umtumikie Mungu. Anakuponya, anakupa afya ili utumike, anakupa afya ili utoe mali zako. Jambo la pili, kusudi lingine la sisi kuponywa, mtu anaponywa ili watu wengine wamuamini Yesu. Mathayo 8 mstari wa 16. Robo shakala. Ili watu wengine wamwamini Yesu. Miujiza haifanyiki hivi hivi tu. Mstari wa 16 anasema hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake. Ina maana aliposikia mkwe Petro amepona, waliposikia mkwe Petro amelala kitandani miaka mingi amepona, wakamletea wenye pepo wenye maradhi akawaponya. Lengo la uponyaji wa kimungu ili wengine wanaposikia waamini, wamwamini Yesu. Yohana 11:45, naomba unisomee hapo. Baada ya kufufuliwa Lazaro, robo shakara. Hebu nisomee hapo tunapoenda kumalizia malizia.
Yohana 11:45.
45.
Basi wengi
Walipoyaona hayo, kuyaona kufufuliwa kwa Lazaro, wakamwamini. Kwa hiyo miujiza ipo ili kusababisha watu wengine waamini. Kwa hiyo Yesu lazima aponye. Yesu lazima aponye, lazima afufue vitu vilivyokufa. Jambo lingine la mwisho kwa siku ya leo, sababu ya kuponya nimesema ya kwanza, ili tutumike na mali zetu. La pili, ili watu wengine wamjie Yesu. La tatu, mtu anaponywa ili kutimiza unabii wa kazi ya Yesu aliyotabiriwa. Yaani Yesu alitabiriwa kuja kuokoa na kuponya. Kwa hiyo Yesu lazima atimize unabii kwa kuponya. Mathayo 8:17. Malizie pale. Nisomee hapa. Anatimiza unabii. Kwa hiyo ugonjwa lazima upone. Yaani hapa hata ingekuwa HIV lazima ipone. Kansa lazima ipone. Yaani injili kamili haikamiliki bila uponyaji. Jamani, mnanielewa? Kupona ni lazima. Na sisi katika misingi yetu 16 tunaamini uponyaji wa kimungu, sawa? Katika ile misingi 16 kanisa TAG tunaiamini. Tunaamini uponyaji wa kimungu wa kimiujiza kupitia neno. Kwa hiyo kama kuna maradhi yameshindikana, mateso, lete hapa, tutakuombea.
Mathayo 8:17.
Ili litimie.
Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 utasoma hapo. Isaya alitabiri habari za kuzaliwa Yesu miaka 700 baadaye ndio akaja Yesu akazaliwa. Hebu unaweza ukaona hapo. Sura ya 7 ya Isaya inaelezea jinsi alivyozaliwa, alivyomwona anazaliwa. Isaya anamuona katika ulimwengu wa roho Yesu anazaliwa. Unaona? Katika sura ile ya 53 anaona Yesu anasulubiwa msalabani, anateswa, alafu anaona ile damu yake inasafisha watu dhambi zao, alafu inaponya magonjwa yao. Isaya anaonyeshwa maono, anaona jinsi Yesu alivyozaliwa kwa kudharauliwa, lakini uwezo wa kifalme ulikuwa juu yake. Anamuona anazaliwa, baadaye anamuona anakuwa, lakini mwishoni anamuona huyu Yesu anatundikwa, alafu ile damu yake inamwagika, alafu inaponya wengi, inatakasa. Isaya anatabiri. Na ndio maana Mathayo sasa anarifaa au anachukua ile maandiko anaelezea, kumbe alitabiriwa. Kwa hiyo tunaposema uponyaji wa kimungu kupitia jina la Yesu, kupitia maombi, ni lazima ufanyike, kwa sababu unabii wa kazi ya Yesu hauwezi kutimia bila kuponya magonjwa. Lazima asamehe dhambi, lazima aponye magonjwa. Na ndio maana yeye, kama tulivyoanza msingi wa somo letu tangu siku ya kwanza, mambo matatu ukumbuke katika Mathayo 10 ninapomalizia. Mathayo 4 mstari wa 23 hadi 25 anasema, naye alikuwa akizungazunga katika miji na vijiji akihubiri habari njema na kufundisha na kuponya magonjwa na wote walioonewa. Kwa hiyo kupona magonjwa ni lazima. Usikae na ugonjwa ukasema ugonjwa wangu huu. Wewe mwambie Yesu, leo naweka agano niponye ili nikutumikie. Ponya kansa nikutumikie. Jamani, mimi nina shuhuda nyingi, magunia kwa magunia, sina muda wa kuelezea. Shuhuda za watu walioshindikana, shuhuda watu waliokuwa kwenye hatari ya kufa, shuhuda za wachawi waliokuwa wanakula nyama lakini wakabadilishwa na Yesu. Wachawi, magwiji waliojiunga kwenye mitandao ya waabudu shetani, mitandao mingine ya Illuminati. Kuna binti mmoja alijiunga kwenye mitandao akiwa mdogo, alimwekea saketi kichwani. Wanaweka saketi ya kumcontrol mtu, na ndio mfumo wanaandaliwa wa shetani kuandaa dunia, wanakucontrol, wanakufanyaje? Tukafanya naye maombi yule binti mpaka akafunguliwa, tukakemea kemea masaketi saketi hayo, maana masaketi ya kiroho yale, wanamcontrol kokote wanamuona. Yeye alikuwa na uwezo wa kusafiri nchi zote duniani. Watu wamejiungamanisha na shetani na wanapewa utajiri wa muda tu, pesa za muda, lakini hazina maana. Afadhali watu waokoke, uje huku uokoke, upate pesa halali, alafu baada hapo uende mbinguni kwenda kukaa na Yesu milele kuliko kumwabudu shetani. Alafu nataka niseme hivi, hawa wanaojiunga na Illuminati au Freemason, nataka nikwambie ni masharti magumu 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 magumu. Nisikilizeni. Masharti, hata hela hizo hawazitumii kwa raha. Masharti hizo, hela zina matatizo makubwa. Yule binti alitolea, yani sio huyo, ni wengi kama watano hivi waliopitia pale, wamejisalimisha kutoka kwa Illuminati. Nisikilizeni, usidanganywe kwamba utapata utajiri usio na kafara. Hakuna kitu cha namna. Shetani hawezi kukupa pesa bila kusizilipie. Sikilizeni, huwezi ukapewa mamilioni ya pesa shetani akakuacha. Hakuna hela ya bure. Mnanielewa? Hela ya bure hakuna. Kama umechukua hela ya shetani utailipia tu, utailipia tu. Yaani utatoa kafara ndugu zako, utatoa ndugu zako, lakini mwisho utatolewa kafara we mwenyewe. Ndio mwisho wake. Shetani lazima akuue. Shetani ni mwizi, shetani ni muuaji. Hakuna hela ya bure. Sasa ndio maana siku moja nikawa namwombea mtu asema, wewe George, tungekuja kwetu huku sisi tungekupa hela. Nikamwambia nyinyi mna hela, nyinyi wezi tu. Shetani ni mwizi, ameiba pesa. Anasema kwenu huku kuchelewa, Yesu wenu anachelewa, sisi ukija huku kwetu hapo papo kwa papo. Kweli papo kwa papo, lakini unakwenda kuzimu. Wewe kama umejiunga na vikundi hivi vya siri, nataka nikwambie hauko salama.
Afadhali leo tubu, umwambie Yesu, ninaamua kujisalimisha nipate utajiri halali, utajiri wa kweli, utajiri ambao nitafanya kazi nitaufurahia. Watu kwenye majumba hawana furaha, hawana amani. Usione atembelea magari. Siku moja kijana mmoja, napomalizia, kijana mmoja alikuja wakati nahubiri, ilikuwa hapa Mtwara, tunafanya huduma ya maombezi jioni. Yule kijana aliposikia speaker tu akaja. Alipokuja wakati wa maombezi tukaanza kumwombea, pepo zikatoka. Alipotoka anatetemeka. Akatoa hirizi mfukoni. Ambia mchungaji, unaona hirizi hii imechanja chanja. Imeandikwa 1 2 3 4 5. Alafu na mkasi. Nikamuuliza maana yake nini? Nasema hii roho za watu watano humu mchungaji. Mimi nafanya biashara kubwa kubwa, roho za watu sasa nitafanyaje mchungaji? Hizi roho za watu ninatembea nazo. Kwenye nchi hii kuna vitu. Kuna watu wanatembea na roho za watu. Mchungaji, nitasamehe? Naambia hakuna dhambi isiyosameheka. Kama utaamua kuokoka leo utasameheka. Sasa sio utanifuata, nikamwambia hatakufuata. Wewe jisalimisha kwa Yesu. Hata kama umekula nyama za watu huko unanisikia, au hata kama umeua umeweka ndondocha, hakuna dhambi isiyosameheka. Na ndicho Yesu alichojia hapa duniani. Hata kama umeloga, hata kama umefanya nini, hata kama una ndumba, kama nilivyosema ndani siku ile. Kanisani huku kuna kuwaga na mambo. Wengine wana ndumba lakini hawataki kusema. Wewe hata kama umefanya vitu vya kutisha, njoo kwa mchungaji jisalimishe. Mnanielewa jamani? Simama juu. Leo inatosha. Leo inatosha. Leo inatosha. Nimekueleza.